Nilipokuwa darasa la pili, muhula wa kwanza, siku kama ya leo ya kufunga shule, tunapewa ripoti, sijui kusoma. Napewa ripoti yangu, sijui nimekuwa namba ngapi, mpaka alipotokea yule binti jirani yetu akasema, leta nione ripoti yako, umekuwa namba ngapi? Na alipoangalia ripoti yangu nilimpa, akaanza kucheka, akaanza kucheka. Huko kwetu nakotokea kuna kauli inaitwa msiembe. Kwa hiyo alichoniambia, amesema kumbe wewe ndio umekuwa msiembe. Wewe umekuwa msiembe. Sasa Waswahili watasema wewe ndio umevuta mkia. Nilikuwa, aliniambia, mimi sikujua. Aliniambia alipoangalia ripoti yangu nilikuwa nambari 72 wa wanafunzi 72. Nambari 72 kwa wanafunzi 72, darasa ni la pili, muhula la kwanza. Nakumbuka mpaka leo. Sasa ndio wasiwasi ukaniingia. Na wasiwasi unaniingia, mimi najua nilikuwa nimeshinda katika somo moja. Watu wengi hawajui kwamba uchora mimi mchoraji mzuri. Katika uchoraji nilikuwa nimepewa zaidi ya alama 100. Yaani mwalimu aliona picha niliyochora akanipa 105. Lakini 105 haikunisaidia, maana huko sufuri nyingi. Sasa nyumbani nitaendaje? Nitaendaje nyumbani? Mama atasema nini? Baba atasema nini? Ndugu zangu watasema nini? Basi nikapiga moyo konde, nikasema potelea mbali, nitaenda nyumbani tu. Siwezi kupanda mti, siwezi kujitosa kwenye bwawa, nitakwenda nyumbani tu. Nilimpata mama amepika chamcha, nikampa ripoti, sikuogopa, lakini nina wasiwasi. Nilimpa nikasema potelea mbali, kama ananiua aniue. Mama akanambia, najua utafanya vizuri zaidi wakati ujao. Mzazi upo? Mzazi upo? Mama aliniambia najua utafanya vizuri zaidi wakati ujao. Hakunikatia tamaa, hakusema mimi sifui dafu vibaya vibaya. Na nimekuwa nambari 72 kwa wanafunzi 72. Marehemu mama leo naitwa profesa, kama angekuwepo angefurahi. Muhula wa pili nilichupa. Muhula wa pili niliporudi shuleni nilichupa toka 72 mpaka 21. Mama alivyoitikia hakunidunisha, hakunidhalilisha, hakunibeza, hakunidharau kwa sababu nimekuwa wa mwisho darasani. Nimekokota nanga darasani. Kwa hiyo wewe ovyo, mtoto ovyo, mbona wewe si kama kaka yako? Na kaka alikuwa amekuwa namba 7 darasani. Na yuko kaka mwingine alikuwa amekuwa namba 1. Hakusema mbona wewe hujawa kama huyu. Na hivyo ndivyo alivyokuwa baba vile vile. Kwa hiyo mzazi, mwanao anatoka hapa leo, leo anatoka hapa mwanao hana zawadi, usimkejeli. Usimkejeli. Useme wewe si kama fulani, mbona hukupata kitu, hilo usifanye. Wazazi yawatosha hayo, sio?